Aheshimiwe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying.
The pressure is getting.
Kama tunataka tuende kwenye debate za matusi, tutafungulia Doto Magari mmoja tu atamalizana nao.
Welcome guys back to my channel at Iano Show KE. So this is the channel that brings you a variety of contents. So today we are focusing on the war between Kenya and Tanzania online. It started with a simple joke, but for now it has grew massive. We've seen many Kenyan youth reacting on the speech about Mama Suluhu, the president of Tanzania. So Kenyans are really telling the Tanzanians that they should speak in Swahili first before addressing the Kenyans. And the Tanzanians leaders are saying that they have nothing to learn from Kenya. So this is the online clash that's going on, and we've seen an MP, which she's a woman from Tanzania, saying that the youth, Kenyan youth that have insulted Mama Suluhu Hassan, the president of Tanzania, to be taken. The rule of law should be taken to the youth. So this is a reaction of what's going on between these two countries, Kenya and Tanzania. So there's a funny video of a person, of a Tanzanian MP, who started very well. He was about to ask a question in English, but at the end of the road, the English step aside. So this is a clash between Kenya and Tanzania. It started when the activists from Kenya were denied access to Tanzania, where the opposition leader from Tanzania was being harassed in online was harassed. So Kenyan youth came in support of democracy. But you've seen Kenyans reacting on it, saying that the Tanzanians should first address us in English. They should address Kenyans in English first before talking to them. And Tanzania are saying that they have nothing to learn from Kenya. When it comes to financial, that they are saying they are up. When it comes to games, they are up. Whatever, whatever. So, guys, this is a reaction of what I've collected from the two reactions of the two countries.
Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 Kenya has done it again. Oh. I am here to remind you, Kenya has done it again. Oh. This life, no balance. Information reaching me right now is that the people of Kenya have hacked into the Twitter account of the Tanzania police. Hey! They hacked into the account. And it's not just that they hacked into the account. They hacked into the Tanzania police account and went and reported that the president of Tanzania has payment. Jesus! Jesus! Hey! Fear who no fear Kenya. Fear who no fear Kenya. What have you done? What can't you do? Nothing impossible. Nothing impossible, Kenya. What can't you do? What won't you do? Nothing impossible with Kenya.
Aheshimiwe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying.
The pressure is getting.
Kama tunataka tuende kwenye debate za matusi, tutafungulia Doto Magari mmoja tu atamalizana nao.
Oya Suluhu Hassan, mbwa wewe. Matako.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo.
Madam Suluhu pewa mimba. Yaani huyu mama ameshindwa nyinyi kumpea mimba Diamond, na hii ujasiri wako.
Dr. Samia Suluhu Hassan ana astashahada katika mafunzo ya takwimu Chuo cha Uchumi Zanzibar.
Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ.
Amepata mafunzo ya elimu ya juu chuo cha utawala wa umma Lahore, Pakistan.
Kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho.
Astashahada ya utawala chuo kikuu cha Manchester.
Degree ya Oscar Sudi ako nayo huko ni masters.
Nikagundua lipo tatizo kubwa sana la afya ya akili katika taifa hili.
Endo upewe mimba ndo ukuje ongeleshe wa Kenya, bloody fucking.
Doto Magari mmoja tu Kenya nzima watamtambua.
Na mjue kwanza kuongea English ndo mtu address.
Zidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu.
Chimu na hizi maviwete ziko hapa zinaomba kama nguruwe imekosa chakula. Kesho kwa train hadi Tanzania.
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya.
Siwezi kuja Tanzania. Mahali pesa, mahali ukitoka hapa na 1000 huko ukienda pesa gunia.
Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania.
Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya. Kwa sababu hapa kuna freedom.
Hakuna kitu Kenya wameweza kutushinda. Tumewashinda kimaendeleo, tumewashinda kifedha, tumewashinda kiurais, hadi pia Kiingereza tumeweza kuwashinda. Hakuna kitu wanatushinda. Karibu.
Ningependa kusema Wakenya tuheshimini. Wakenya mtuheshimu kabisa, mtupe heshima yetu. Hamwezi kuja kwa taifa letu, nchi letu, alafu mnachora rais wetu vibonzo. Hatutakubali kumchora katuni. Wacha nimkaribishe Madam Mariam Omar Said. Karibu.
Kwanza sijui mbona walimtoa Martha Karua hapa hivi wakamrudisha Kenya ni mzima.
Karua.
Eh? Karua wakamrudisha Kenya ni mzima. Kwanza Wakenya wenyewe walevi. Wakenya wanashinda vilabuni kila siku. Wakenya wako kwenye divai na mapepo, yani Wednesday spirit ile kila siku kila siku. Wakenya wale walevi. Kama ni Kiingereza tumewashinda, Kiswahili tumewashinda, tuna Diamond, tuna Diamond, wao wana nani?
Wana Stevo Simple Boy.
Wana Stevo Simple Boy.
Willy Paul.
Eh?
Willy Paul.
Willy Paul yule. Kama ni Kizungu wa Kenya mkisema kwamba mjui Kizungu, tunajua Kizungu. We are above you kwa Kiingereza. We are above them Kiingereza English wise.
Yaani tuko juu yao.
Eh?
Tuko juu yao.
Tuko juu yenu Kiingereza, mtuwezi Kiingereza. Kile ambacho tunawaambia kwamba Wakenya mtuheshimu sisi kama Watanzania na tushasema hiyo. Pigeni makofi.
Tanzania sisi watoto wa mama mmoja. Ya waziri, njoo waziri. Barabara nzuri sana, ila tujaribu pia tuwache wananchi watembee, ila tukijenga barabara mingi sana Watanzania watakosa kutembea, ila tuendelee na huo moyo mkunjufu. Tukitoka nyumbani nilizima pasi. Nilizima pasi. Nilipopiga nguo nikazima. Nilizima. Asante. Haya basi, asante. Asante mama. Sikuzima pasi. Kuzima. Njoo basi, njoo usije ukaniacha. Security. Usije, mimi nawapenda Watanzania lakini usije ukaniacha.
Yule bibi yake wa pili kaachana na yeye.
Dodola. Njoo. Waziri yupo huyo hapo kulia au kushoto?
Huyo
Kushoto.
wa kushoto.
Achana bibi yake.
Mwingine wa kulia.
Usimwangalie. Usimwangalie. Watanzania oye! Wamama oye! Watanzania oye! Ila tumekuja kuopa, tulia nimalize kata tulia. Kitu moja ningependa kuambia ni upendo. Acha kuimba tafadhali. Ni upendo, umoja, utamaduni, ila tu wagani wale kushoto na kulia.
Wale watoto wamesimama pale wanafanana na Diamond. Wale pale
Ile maneno tunaambia watu wa Singida.
Watoto wale wa Diamond kabisa.
Dodo, njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Mtoto. Mtoto wewe. Mtoto kafanana na nani? Hebu ondoa barakoa. Hebu ondoa barakoa.
Diamond.
Mtoto wa Diamond huyu.
Sivyo? Mtoto wa Diamond huyu. Kichwa Diamond, mdomo Diamond, masikio ya Hamisa. Masikio ya Hamisa, sivyo? Hebu dance kidogo, dance kidogo. Dance kidogo. Ah, Diamond huyo basi. Tuwe na shule ya Diamond Primary
Wasafi Diaper
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi Diapers
Primary
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi kipi? Maternity.
Maternity Toy Shop
Ama sivyo? Ya? Na pia tuwe na Diamond Toy Shop. Ila amna baby shop. Ila tutunze Diamond kama jimbo.
Wasafi Mattress.
Jimbo. Na kwa Diamond mwenyewe tumpatie Wasafi Mattresses. Wasafi nini? Mattresses, sivyo? Ila tukimalizia, ningependa DJ atuchezee ile wimbo wa Zuchu wa Tanzania. Watu wapendi hiyo wimbo wa Zuchu.
Hapana, wanataka
Ila naambiwa kuna ile mpya inaitwa TikTok. Mwataka TikTok?